Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari zilizotufikia hivi punde. Ni kuwa miamba ya soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na bara zima la Afrika, Simba Sports Club wamemtangaza rasmi King wa Music wa Bongo Flava Alikiba kuwa msanii ambaye atakayetumbuiza katika tamasha la Simba Day litakalofanyika siku chache zijazo. Simba Sports Club wamemtangaza King Kiba ikiwa ni siku chache zimesalia, huku Alikiba akitambulika ama akifahamika kama ni mnazi wa Young Africans. Kiachia mbali Simba kumtangaza Alikiba, kumbuka Simba Sports Club ilishawahi kufanya tamasha kama hili kubwa barani Afrika, akiwepo msanii mkubwa nchini Diamond Platinumz katika matamasha yao walioyafanya misimu iliyopita, huku Diamond akijitanabaisha wazi wazi kuwa yeye ni Simba kindakindaki. Lakini hapo baadaye, baada ya Simba kuachana na Haji Sunday Manara, bosi huyu wa WCB naye akatangaza kuhamia klabu ya Yanga akidai kuwa anamfuata Haji Manara swaiba yake wa damu. Hii leo Simba kumtangaza King wa music wa Bongo Flava Alikiba inaashiria kuwa King Kiba naye anahamia Simba Sports Club, ama Kiba anakuwepo tu kwenye tamasha hilo kama sehemu ya kutoa burudani. Yote kwa yote tutafahamu siku itakapokaribia. Wenyewe wanasema bora inyeshe tufahamu panapovuja. Lakini hii ni habari njema na nzuri kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club kuona mpinzani wa Diamond Platinumz Alikiba akitoa burudani siku hiyo, wakati swaiba wao kipenzi Diamond Platinumz akihamia upande wa pili. Na ni bahati mbaya sana kwa Young Africans kwa maana kuwa Alikiba, kwa kumbukumbu zangu sikumbuki hasa mara ya mwisho kufanya tamasha la Young Africans akitoa burudani. Mara kadhaa Young Africans wamekuwa wakimtumia Harmonize katika matamasha yao na wasanii wengine, huku Alikiba saiba mkubwa kabisa huyu wa Young Africans, kipenzi cha mashabiki wa Yanga, akiwa kando akishuhudia matamasha ya Yanga yakifanyika. Hii hamahama sasa inatia shaka, maana tumeshuhudia bosi wa Next Level naye Rayvanny akifanya tamasha la Young Africans msimu huu, wakati msimu uliomalizika alijitanabaisha wazi kwamba yeye ni Azam FC katika tamasha lile akiitoa burudani pale Chamazi. Je, tusubiri kuona Simba Sports Club na Alikiba wakiwa meza moja, kwa maana kuwa mwanachama wa Simba Sports Club akijibizana ama akitupa karata yake kama dongo sasa kwa mpinzani wake Diamond Platinumz. Yote kwa yote, je, Simba imefanikiwa katika hili? Utatujuza kupitia komenti zako hapo chini. Jina langu ni Hamza Fumo, Instagram ni Fumo255.